Utawala wa nchi uko chini ya wananchi. Ibara ya nane. Ibara ya nane ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hatujaitendea haki ibara ya nane. Tunaona watu wanakuwa hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo mtafanya hiki. Mimi nimeamua nchi hii ni yako, ni nchi yetu hii. Sasa hivi tunasema Father useme hivyo utafika nyumbani leo utaishia njiani. Hebu sema nitafika hapo utakuwa nilinda. Sasa sikilizeni. Jamani, tuache kuchukua nafasi za Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawa wameumbwa kwa sura na mfano wa nchi hii ni ya Mungu na wamekabidhiwa hawa wote, sio wewe peke yako. Na tumfanye mtu. Na akasema si vyema huyu awe peke yake, nimletee na msaidizi. Haina maana Adamu angebaki peke yake, anahitajika mtu mwingine, na baadaye familia zingine zikaongezeka. Tunaelewana? Basi huo kweli ni mgumu kusema, lakini nyinyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukilisimamia huko salama, kwa sababu unapozuia watu kwenda juu wanakotaka, watu wakubali kutawaliwa na sheria. Nchi hii utawala wa sheria umeshuka.
Nashangaa Kitima yule Mroma, sio alikuwa na kitu fulani wa Katoliki, atumia lugha fulani akasema Wakatoliki tufie haki. Anasema ise mpaka Wakatoliki ambao tuliona ni kama wamejichanganya na dunia kwa kila kitu, walao wanasema tusife tukiwa machawa, kama ni kufa na tufe tu mapema, lakini nitakuwekea kale clip. Nimependa sana kale eneo kale. Kitima yule si katibu wa baraza la maaskofu wa Katoliki Tanzania, si najua cheo chake. Naona anahamasisha hilo jambo, lakini ndio na akina Mwakitwange wengine, akina Sondamuno wengine wamekaa kwenye kikao chao. Mbarikiwa jiunge kwenye kikao, nasema hapana, niacha tu, sitasifia ubaya, sitaunga mkono ubaya, yaani sitaunga mkono hata neno langu lilikuwa jepesi kafika mahali ya mchungaji. Sa inua tu mikono. Amen. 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 Kuna msemaji alisema tumeshapoteza vitu ambavyo hatukutegemea kupoteza.
Hapana, tusio watumwa wa maokoto. Kwanza maokoto hayadumu. Maokoto hayadumu. Unapewa leo 5,000 ni nini? Nilikuwa nimepewa 6,000. Ibara ya 5 inakupa ile haki ya wewe kushiriki kwenye uongozi. Ukishajipima ukaona na sifa ya kuwasaidia wenzako, jishiriki katika kujitokeza. Lakini shiriki kubaini watu wanaoweza kutusaidia katika kutoa huduma fulani ya uongozi. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetaja ibara ya 3, ibara ya 5, ibara ya 8. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi ndio chanzo, chimbuko la mamlaka na utawala wa nchi. Serikali inawajibika kwa wananchi, wale walio madarakani wanawajibika kwa wananchi. Mnapomfanya mkubwa yote kuwa Mungu, mnaua nchi yenu. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni, wengine wote ni binadamu na wako chini ya raia. Tanzania tumepotoka. Viongozi tumewapa, hata sisi mnatupa nafasi kubwa. Sisi tuna kazi kubwa hapo altareni. Tukija huku kuhesabu sadaka tuko chini yenu. Si ndio baba mkurugenzi wa baraza la walei? Naye amesema hapo basi, yeye ni sadaka yeye ingilii kabisa. Hata parokia kwake sema yeye anasomewa na mwenyekiti. Si ndio? Mwenyekiti mwenyewe yupo pande huu. Utawala wa nchi uko chini ya wananchi. Ibara ya 8. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hatujaitendea haki ibara ya 8. Tunaona watu wanakuwa hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo mtafanya hiki. Mimi nimeamua nchi hii ni yako, ni nchi yetu hii. Sasa hivi tunasema Father useme hivyo utafika nyumbani leo utaishia njiani. Hebu sema nitafika hapo utakuwa nilinda. Sasa sikilizeni. Jamani, tuache kuchukua nafasi za Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawa wameumbwa kwa sura na mfano wa nchi hii ni ya Mungu na wamekabidhiwa hawa wote, sio wewe peke yako. Na tumfanye mtu. Na akasema si vyema huyu awe peke yake, nimletee na msaidizi. Haina maana Adamu angebaki peke yake, anahitajika mtu mwingine, na baadaye familia zingine zikaongezeka. Tunaelewana? Basi huo kweli ni mgumu kusema, lakini nyinyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna Watu mtakufa kwa hilo. Ukilisimamia huko salama, kwa sababu unapozuia watu kwenda juu wanapotaka, watu wakubali kutawaliwa na sheria. Nchi hii utawala wa sheria umeshuka, utawala wa nchi utawala wa sheria, nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inaongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Wengine watasema ndio political hypocrisy, sijui na nini na nini, lakini uchawa uko juu. Asio nione mimi, ukweli utawale. Sasa tunaomba sana Wakatoliki tujisaishe. Halafu unapoomba ushauri usianze kudhani wewe rais au mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa amekuona wewe wa maana sana. Wewe toa mawazo yako. Kwa hivyo wapendwa, ibara ya 28, mamlaka ya wananchi, sovereignty of the country, sovereignty of the country imewekwa kwa watu, sio kwa mtu. Ili nchi iwe nchi inahitaji mambo makubwa matatu. Inahitaji eneo, inahitaji watu na inahitaji wale watu kujitawala, asiwepo yeyote juu ya watu. Nchi inahitaji sovereignty, inahitaji territory na inahitaji people, sio people wa ile chama chenu kile. People. Inahitaji watu, raia. Na hakuna aliye juu ya hawa raia. Kwa mtu yote anayejifanya huku juu ya raia anafanya kosa moja baya, na bahati nzuri duniani anayechukua nafasi ya watu daima ataondolewa. Naweza kapita miaka 100, miaka mia ngapi, ataondolewa. Kwa hivi tusaishe haya makosa.